Mzozo wa Ukraine. Siioni Urusi kama adui. Waukraine wanaounga mkono uvamizi wa Urusi katika eneo la mzozo wa Donbas. Baadhi ya raia wa kabila la Urusi katika eneo la Donbas nchini Ukraine wameanza kueleza kuunga mkono uvamizi ulioanzishwa na Vladimir Putin. Maoni kati ya wakazi wa Bakhmut, mji ulio mstari wa mbele katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine, yanazidi kugawanyika na kufichua uaminifu unaokinzana. Wakati mwingine inaonekana kama kunong'ona, mara nyingi zaidi hujificha nyuma ya maneno ya dharau, mabega na majibu yenye utata, ingawa mara kwa mara hisia kali za wanaounga mkono Urusi zinaonyeshwa kama sauti ya bunduki kwenye vilima vya kijiji vya Donbas. Hili ni eneo la Urusi, Ukraine ndiyo inakalia hapa, anasema mwanaume mmoja aliyevalia ovaloli akiwa amesimama karibu na kundi la wafanyakazi wa manispaa. Walikuwa wakisafisha magugu huko Bakhmut, jiji la Ukraine ambalo kwa sasa liko ndani ya safu ya mawimbi ya mizinga ya Urusi. Na si tu mtu huyo pekee aliyeonyesha dharau kwa uadilifu wa eneo la Ukraine. Karibu naye yuko mtu mmoja anaitwa Yelena mwenye umri wa miaka 65, alieleza tu misimamo yake kwa maneno ya kutatanisha zaidi. Nanukuu, mimi binafsi simfahamu Putin, hivyo siwezi kusema ninachomfikiria, lakini sioni Urusi kama adui. Sote tuliishi pamoja chini ya Umoja wa Kisovieti. Kwa hiyo tutaona kitakachotokea ikiwa Urusi inaichukua zaidi ya watu, anaeleza hayo. Mwisho wa kunukuu. Wazo kwamba Ukraini inasalia kuwa na umoja katika upinzani wake dhidi ya uvamizi wa Urusi inaweza kuwa ya kweli kwa sehemu kubwa ya nchi. Lakini hapa Donbas kuna kabila kubwa la watu wachache wa Kirusi, historia yenye uchungu wa miaka 8 ya mzozo wa kujitenga dhidi ya wanamgambo wanaounga mkono na Urusi, na haswa kwa kizazi cha zamani, hamu yenye nguvu kwa Umoja wa Kisovieti. Matokeo yake ni kuongezeka kwa mzozo wa uaminifu na angalau baadhi ya wakazi wa Bakhmut. Hatua muhimu kwa wale wanaokimbia eneo la Luhansk na mashariki zaidi, kuunga mkono wa uwazi uvamizi wa hivi karibuni wa Urusi. Putini ni mtu mwenye mwerevu, mtu mwerevu kutoka KGB, huduma ya kijasusi ya USSR ya zamani, alisema mhandisi mstaafu mwenye umri wa miaka 80 alipokuwa ameketi jikoni kwenye jiko la kahawa, mmoja akimenya viazi. Katika tukio ambalo Warusi walichukua mji, haitaleta tofauti yoyote kwangu, alinong'ona kabla ya kunyamaza kama wenzake akiingia jikoni. Mimi ni kiumbe wa Umoja wa Kisovieti. Sote tuliishi pamoja siku hizo na ni jamaa kila mahali. Sitakuambia ninachofikiria juu ya Putin, alisema mwanamke mwingine wa kabila la Kirusi, sehemu ya kikosi kazi kinachojiandaa kupanda safu ya miti michanga kwenye mlango wa Bakhmut. Maoni yasiyo na madhara basi tutakwenda kuyafahamu hapa hapa 4Six TV. Baadhi ya wananchi wa Ukraine katika eneo hili wamepuuzia mbali maoni haya yanayoiunga mkono Urusi kama malalamiko yasiyo na madhara kutoka kwa kizazi kisicho na uhusiano na siasa. Kutoka kwa wastaafu wachache wakubwa wanaokataa kuondoka nyumbani kwao na ambao maoni yao yanaonekana kutoweza kuwa na athari yoyote ya kweli katika kipindi cha vita hivi, lakini katika sehemu nyingine za Ukraine zilizokombolewa hivi majuzi kutoka kwa uvamizi wa Urusi, kuna ushahidi kwamba baadhi ya washirika wanaweza kuwa wamesaidia kikamilifu wanajeshi wa Kremlin. Na leo hii katika miji hiyo mistari wa mbele kama Bakhmut, kuna wasiwasi kwamba hisia zinazounga mkono Urusi zinaweza kuleta hatari ya kweli, haswa ikiwa ikishirikiana na maafisa wa serikali za mitaa. Watu hawa wanajaribu kupata kila kitu, kushinda au kushindwa, alisema mfanyabiashara wa eneo hilo Dmytro, akielezea kile anachokisema ni tabia ya watu fulani katika manispaa. Alitofautisha maoni ya umma ya chini kwa chini ya meya wa jiji hilo Leva na sauti ya dharau ya magavana wengi wa mkoa wa Ukraine na watumishi wa umma na kuuliza kwa nini manispaa ilikuwa na shughuli nyingi kwa ajili watu kuondoa magugu wakati wanaweza, na kuwa wanachimba mitaro na wakati wanaweza. Ni wazi hawataki kabisa kuzuia Urusi kuchukua jiji hilo, ni kana kwamba wanaidanganya, ni ujinga tu. Konestix alisema hayo, akiongeza kuwa anajua wakazi wengi ambao walipata habari zote kutoka kwa TV ya Urusi na waliamini upuuzi huo. Sehemu ya vita. Lakini wafuasi wa manispaa hiyo walisema tuhuma kama hizo zilizokosewa wanatetea kampeni ya urembo inayofanyika katika mitaa ya jiji kama maonyesho ya kutia moyo na dharau ya hali ya kawaida katika uso wa uchokozi wa Urusi. Hii ni aina yetu ya upinzani, mmoja wa wafanyabiashara alituambia hayo. Meya anaunga mkono ki-Ukraine bila shaka, alisema diwani mmoja ambaye hata hivyo aliomba jina lake lisiandikwe hapa. Meya mwenyewe alikataa kufanya mahojiano. Ameshikilia wadhifa huo kwa zaidi ya miaka 30. Naibu wake Maxim alipuuza mapendekezo kwamba meya anaweza kuwa mwaminifu kwa Ukraine kama tuhuma chini ya dharau. Bakhmut ni sehemu ya Ukraine. Kazi yetu ni kulinda siku hadi siku hapa, kuendelea kufanya kazi yetu na sio kuanguka kwa wasiwasi. Hakika kuna washirika hapa, lakini ni wajibu wa vyombo vya usalama kufanya kazi, Wangoe alisema hayo. Wakati familia nyingi huko Bakhmut tayari zimeondoka jijini kufuatia ushauri rasmi, kuna watu wengi wa kujitolea wa ndani wamevaa sare ambao wamebaki nyuma na kupigana shambulio lolote la Urusi. Tutatetea mahali hapa hadi kifo, alisema mkulima mmoja Slava ambaye alijiunga na ulinzi wa eneo hilo na alikuwa akishughulikia na kupakia vifaa kwenye gari lake ili kuwapelekea wenzake waliokuwa wakisimamia mitaro nje kidogo ya mji. Wasaliti. Katika mambo yote wasaliti huwa hawakosekani. Lakini wakati ving'ola vya mashambulizi ya anga vinavyolia katika jiji lote, vikosi vya Urusi vikiwa tayari kuchukua udhibiti kamili wa Popasna, kilomita 30 upande wa mashariki. Warusi pia wanasonga mbele kutoka kaskazini na kusini na mashariki. Haishangazi kwamba tuhuma za zamani na mivutano mipya inaibuka hapa. Karma inawapa haraka, Slavestina mwenye umri wa miaka 57 alisema kuhusu mtu yeyote ambaye ameunga mkono mashambulizi ya Urusi huko Bakhmut. Anasaidia kuendesha shirika dogo la hisani ambalo hukusanya chakula na vifaa vingine kwa ajili ya kusambazwa na askari maji na raia wazee katika vijiji vinavyozunguka. Ofisi yake chini ya ardhi pia ina kanisa la Orthodoksi la Kiukraine ambapo yeye na wengine husali hapo kila siku. Makanisa mengi zaidi kitamaduni ya Bakhmut bado yana uhusiano rasmi na kanisa la Kiorthodoksi la Urusi ambalo viongozi wake waliunga mkono hadharani uvamizi wa Rais Putin. Kila mtu anafanya uamuzi wake mwenyewe na itawabidi kujibu kwa hilo. Labda baadhi ya watu hapa wanataka kujisalimisha kwa Warusi, lakini mgogoro huu utakapoishia, wakati mashambulizi ya mabomu na risasi yatakoma, wasaliti watadhibitiwa ama katika ulimwengu ama katika ulimwengu ujao. Alisema hayo Bwana Clavis Chesko. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea huko Ukraine. Ni mambo ambayo mpaka wa Ukraine wenyewe kuna baadhi ya mjigambo wanaamua kuisapoti Urusi, na ndiyo ambayo inazidi kuleta hali ya hatari katika mji huu, na hii inaweza ikaleta hali ya hatari katika kukomboa huu mji huu katika watu wa Ukraine au majeshi ya Ukraine yanaweza ikapata shida kukomboa mji huu kwa sababu wapo wa Ukraine ambao wamekuwa wakisapoti vita hii ya Urusi wakiona namna ya kutetea maisha yao. Lakini nimejaribu kuwachambulia mtazamo wa watu tofauti tofauti ambao wako katika maeneo ambayo yamelengwa sana na vita na ambayo yamekumbwa na vita hii, lakini kila mmoja amekuwa na mawazo yake, amekuwa na ushauri wake. Hayo ndio mambo ambayo tutazidi kuiangazia hapa hapa, na ili uweze kupata kila kinachojiri katika vita hii ya Ukraine na Urusi, usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV.